Aliyokuwa nao. Ameshahangaika huko kote. Yaani ameshapita huko kote, kajua kwa huyu ana muonekano, huyu huko hivi, mpaka kutaka ndoa na Stephane Aziz Ki tayari amesharidhika na kila kitu. Kwa hiyo Rushaynah alitaka kuingiza umbea ya kwamba Hamisa Mobetto anaolewa na Stephane Aziz Ki, atamkisi vipi? Ndugu yangu, maumbile ya Mungu, nataka kumkosoa Mungu kwa kitu alichokiumba.
Baada ya kukosa.
Madada zetu wa mjini, wewe umeshindwa kumkisi Haji Manara ambaye ndo alikuwa mume wako kipindi kile. Unataka mwenzie. Rushaynah ameelewa kosa lake. Na kwa upande wangu naweza kusema kwamba pamoja kwamba tumemuongelea mengi Rushaynah, lakini ni muda ambao atakiwa asamehewe. Kwa sababu hata kwenye vitabu vya Mungu vimeandikwa ya kwamba ukitambua kosa lako, ukaomba msamaha, ukakili kwa ulichokifanya, basi unapaswa kusamehewa. Kwa hiyo Hamisa Mobetto amsamehe Rushaynah kwa sababu amekubali na amekili. Afanyaje? Amsamehe.
Ndio.
Kwa sababu amejua kwamba mimi nimekosea, nimeingilia mapenzi ambayo hayamuhusu, lakini pia ameenda kumkosea mtu ambaye ameenda kumuoa. Rushaynah si unamjua mtu wa malingo malingo?
Ndio.
Aliweza kumzimbia Bugatti, aliweza kumvimbia Bugatti ambaye tulikuwa tunaamini kipindi kile Bugatti uko kwenye pichi, Bugatti uko kwenye form, tena alimwachia Bugatti nje ya mipaka ya Tanzania. Unajua Bugatti aliachwa nje ya Tanzania?
Taka mtoto 2000.
Alimwacha huko. Sasa aliweza kumwacha Bugatti kipindi hicho. Akaona Stephane Aziz Ki anakuja anamtongoza, akaanza kumlingia Stephane Aziz Ki. Rushaynah huyo. Sasa Stephane Aziz Ki unajua ni star, ana hela zake, Yanga anamlipa vizuri. Akaona sasa huyu ananizungua, akapeleka mashuti kwengine kwa Hamisa Mobetto.
We.
Kapeleka mashuti kwa Hamisa Mobetto, Hamisa kakubali.
Pamoto mjini, pamoto zaidi, warembo wamepigana pini huko.
Nimeona kuanzia hii taarifa wengi wameanza kuisikia na kuijua kuanzia jana. Lakini mimi taarifa nina muda nao mrefu sana naifahamu. Yaani mimi ni mtu wa muda mrefu sana kuijua hii ambayo kilikuwa kinaendelea. Kabla Hamisa Mobetto hajaingia kwenye mahusiano na Aziz Ki, yani haijajulikana, lakini kipindi kile ambapo Rushaynah anatoka kwa Haji Sunday Manara. Kwa hiyo hii ni taarifa ambayo ni ya muda mrefu kwelikweli. Nadhani yamekuja kuonekana hapa karibuni kutokana na ndoa ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki, na ndio maana haya yote yakatokea sasa hivi.
Yakatokea hapa sasa hivi. Watu wanataka kuchukuliana mashemeji, mabwana zao, wamezao mitandaoni.
Cha kwanza naweza kusema kwamba sio kutaka kuchukuliana, lakini naweza kusema kwamba mjini, kwa hawa dada zetu wa mjini ambao tayari wameshangaika sana, kuna muda ukifika ukiona mwenzako anapata bahati ya kuolewa, kupata mume, kwa asilimia kubwa huwa wanaoneana wivu. Sio, unanielewa?
Wivu unasumbua.
Yaani kwa hawa dada zetu wa mjini ambao wameshahangaika, wameshadanki danki sana hapa kule, mara huyu yule, kuna kipindi ikifika, unajua kwa upande wa wanawake kuna umri ukifika unakuwa unahitaji zaidi ndoa, unahitaji zaidi mume wa kukuoa. Sio hawa wa mjini mjini hawa visharobaro vya mjini ambao wanadandadanda na kuachana.
Kama kina Rushaynah.
Kuna muda unahitaji mwanaume wa kukuoa. Kwa hiyo naweza nikasema ya kwamba Rushaynah si unamjua mtu wa malingo malingo?
Ndio.
Aliweza kumzimbia Bugatti, aliweza kumvimbia Bugatti ambaye tulikuwa tunaamini kipindi kile Bugatti uko kwenye pichi, Bugatti uko kwenye form, tena alimwachia Bugatti nje ya mipaka ya Tanzania. Unajua Bugatti aliachwa nje ya Tanzania?
Taka mtoto 2000.
Alimwacha huko. Sasa aliweza kumwacha Bugatti kipindi hicho. Akaona Stephane Aziz Ki anakuja anamtongoza, akaanza kumlingia Stephane Aziz Ki. Rushaynah huyo. Sasa Stephane Aziz Ki unajua ni star, ana hela zake, Yanga anamlipa vizuri. Akaona sasa huyu ananizungua, akapeleka mashuti kwengine kwa Hamisa Mobetto.
We.
Kapeleka mashuti kwa Hamisa Mobetto, Hamisa kakubali. Ndoa, Hamisa anaolewa. Rushaynah kinamuuma. Kwa nini mimi nimeanza kutongozwa lakini naenda kuolewa mwingine? Watu hawajui hicho kitu.
Wivu mkubwa.
Watu hawajui hicho kitu. Na watu wanazungumza zungumza tu, si Rushaynah kapigwa block, sijui Rushaynah. Jana nimeona kuna message ambazo zilikuwa zinatembea sana Instagram na kwenye platform nyingi sana nilikuwa naziona zinatembea ya kwamba kuna Rushaynah alikuwa anachati na moja kati ya watu maarufu sana, na walikuwa wanamdiss Haji Manara pamoja na Stephane Aziz Ki.
Naam. Naam.
Umeona? Si unaelewa? Walikuwa wanadisi hao watu. Niliona kwamba mmoja alikuja akacomment akasema kwamba Mimi nataka niseme hii issue kwa sababu nadhani mimi, unajua friji langu ligandishi kaka.
Kabisa.
Friji ligandishi kaka.
Tupe baba, tupe tupe.
Yaani na hali hii ya joto ya Dar es Salaam, mimi siwezi kuacha kitu kigande kaka.
Inaanzaje? Unaanzaje akati jua kali?
Lazima kilo kabisa, jua kali lazima kilolomoke. Mimi nataka kusema kitu ambacho watu wengi hawakijui, kwa sababu mjini hapa watu wengi wanashadadia vitu ambavyo hawavifahamu.
Ndio.
Umeona? Watu wengi wanashadadia. Mimi nataka nikuonyeshe message za Rushaynah.
Ndio.
Ujue kwamba hii issue ilikuwa serious na issue ilikuwa kubwa mno. Umeona?
Huwa bado alikuwa hajaolewa Hamisa, na Hamisa alikuwa hajui.
Kipindi hicho kaka, kipindi hicho Hamisa hajaolewa na Hamisa alikuwa hajui hata kama atakuja kuwa na Stephane Aziz Ki. Kwanza kuna message ambayo Rushaynah alikuwa anamwambia, walikuwa anachati naye kwamba hadi mlikuwa mnalia mjue. Yaani kipindi ambacho Manara ametoka kuachwa, maana Manara ndo aliachwa. Aliachwa na Rushaynah, Manara alikuwa analia. Umeona? Na mashabiki walikuwa wanalia kwa nini Rushaynah amemwacha Haji Sunday Manara. Umeona?
Kumbe kuna mazito.
Lakini message ambayo ilikuja, Rushaynah anakuambia kwamba alikuwa hata anashindwa kumkisi Haji Manara kwa hali ilivyo. Unajua madam, unanielewa, hatuwezi kuongea sana. Eti nilikuwa namuona hata kinyaa kumkisi Manara. Hivi ukiangalia madada zetu wa mjini wana akili timamu?
Da.
Sasa hapa alikuwa wanapiga umbea na mwenzake kwamba wanamdisi kwa ndoa ambayo Hamisa Mobetto naye ameolewa na Stephane Aziz Ki. Kwamba eti mimi nilikuwa mnaniambia nirudi kwa Haji Manara, nilikuwa nashindwa hata kumkisi kwa hali ambayo yuko nayo. Lakini yule amemwambia tena kwamba unamuona Stephane Aziz Ki, dada yetu anamkisi vipi? Yaani Hamisa Mobetto anamkisi vipi Stephane Aziz Ki kwa maumbile ya Mungu. Yaani madada zetu wa mjini akili mbovu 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 kweli. Na hili mimi naomba linawafalisha sana wanawake wa Kitanzania.
Nataka kumharibia.
Kwa sababu sikiza nikwambie, wanawake wa Kitanzania kwa asilimia kubwa hawaangalii upendo wa mtu. Umeona? Hawaangalii upendo na moyo wa mtu. Au sio? Wengi wao wanaangalia muonekano wa mtu na wanaangalia masirahi. Kipato cha mtu. Na ndio hichi ambacho kinawafelisha wengi mpaka leo hii. Wadada wana miaka 40, wengine wana miaka 30 na ngapi hawajaolewa mpaka leo kwa sababu ya nini? Kuangalia nini? Muonekano na maslahi.
Naam.
Hamisa Mobetto kwa umri aliyokuwa nao ameshahangaika huko kote. Yaani ameshapita huko kote, kajua kwa huyu ana muonekano, huyu huko hivi, mpaka kutaka ndoa na Stephane Aziz Ki tayari amesharidhika na kila kitu. Kwa hiyo Rushaynah alitaka kuingiza umbea ya kwamba Hamisa Mobetto anaolewa na Stephane Aziz Ki, atamkisi vipi? Ndugu yangu, maumbile ya Mungu, nataka kumkosoa Mungu kwa kitu alichokiumba.
Baada ya kukosa.
Madada zetu wa mjini, wewe umeshindwa kumkisi Haji Manara ambaye ndo alikuwa mume wako kipindi kile. Unataka mwenzie naye umharibie eti atamkisi vipi Stephane Aziz Ki? Hivi hiyo ni akili ya dada zetu wa Kitanzania? Na tukiongea tunaonekana sisi wabaya, tunaonekana sisi mimi nasema kunakoendea madada zetu hao wanaida maslahi queen wa mjini hao. Wengi wataishia kuchezea miaka 50 hiyo hakuna mume. Nakwambia kaka.
Hamisa kaja kuwaonyesha.
Kaka nakwambia Hamisa sasa hivi anamshukuru Mungu, asante Mungu. Hamisa alidharaulika, Hamisa alitukanwa sana, malaya. Lakini amempata Stephane Aziz Ki kamfadhili, basi muacheni na ndoa yake. Umeona? Muacheni na ndoa yake. Rushaynah sio kama hajawahi kuolewa, aliolewa ndoa imemshinda mwenyewe. Sasa unaingilia nini mambo ya watu?
Anaona wivu.
Huo ni wivu kuona ya kwamba mwanaume ambaye alikuwa anamtaka alimkataa, ameenda kuoa mwingine tena na ni mzuri zaidi yake. Hivyo.
Huenda hapa juzi kati hapa Zailisa alivyotikisa yeye alikuwa anafurahi moyoni mwake.
Ndio maana nikakwambia ya kwamba dada zetu wa mjini wajitafakari. Mwanaume usimwangalie muonekano wake, eti kapinda mguu, kapinda mkono, kapinda mdomo, si hivi. Angalia moyo wake. Je, anaweza kukutunza? Anaweza kukea vizuri familia yenu na familia yako? Je, atakuwa na matatizo yako atabeba kama ya kwako? Yaani matatizo yako atabeba kama ya kwake? Lakini wengi wao mjini hawajui, wataka kumuona sharobalo, katoboa sikio, katoboa pua, suruali chini kidogo ya wakomea chini ya kiuno, nywele sijui kawei sijui nini. Kaka, hapo unapoteza muda mdada. Nakwambia kabisa dada zetu, mtaishiwa kutumika kwa staili hiyo mnaotaka nyie.
Kuangalia huyu ana mdomo mzuri, ana mguu mzuri, wala huyu sijui ana unakwambia six pack nini. Mtaishia kutumika mpaka basi kwa staili hiyo. Na sisi wanaume wa Kitanzania leo tunawajua sisi wenyewe. Kama mimi sioi hizi takataka hizi.
Au sio?
Takataka hizi mimi sioi ngo, kwa sababu najua kabisa wanawake wengi wa Kitanzania kama kaka, sikiza nikwambie. Mimi nilishia kupata pigo kama ambalo Haji Manara alipata kaka. Nishia kupata pigo kama hilo.
Kamwaga machozi kaka.
Mimi msichana aliniacha kisa sina ndevu.
Aise?
Mke aliniacha, yani kukosa ndevu ndo akaniambia wewe huna ndevu, mimi siwezi kuwa na wewe.
Tunafanana nakwambia.
Mimi nikamwambia kumbe shida ndevu. Kaka huzioni zinakuja sasa hivi.
Zinakuja kaka, zinakuja.
Kaka zinakuja kaka. Anataka kurudi na yeye.
Naona anataka
Yani kaziona ndevu zinarudi anataka kurudi. Na mimi nina chuma kipya.
kurudi.
Ambacho hicho chuma kipya nilikuwa niko nacho, akija nipendea ndevu wala nini. Kimelizika na hali yake. Kinaishi vizuri, kinakula vizuri, anachotaka nampa.
Unamwaga tu kaka.
Kaka anachotaka nampa kaka. Na ninachotaka kwake napata kaka. Kwa hiyo nipewe nini mimi?
Upewe nini Mr. Ngovi?
Sasa nikumbuke nini huko? Kwa hiyo naweza kusema kwamba madada zetu wa mjini wanajiferisha wenyewe, kwa sababu wengi wao wanapata bahati ya kupata wanaume ambao wana misingi ile ya kutunza familia na kuwatunza pia, lakini bahati hizo wanazichezea wenyewe. Kwa mfano Haji Manara, ndugu yangu huyu, hii alikuwa na shida gani kwa Rushaina? Haji Manara alikuwa anagharamia kila kitu kwa Rushaina. Mara mwisho alimpeleka mpaka kombe la dunia, alimpeleka mpaka Dubai. Manara kaenda kupigwa tukio Dubai kama unakumbuka. Mahoteli ya kifahari alikuwa anapelekwa. Vitu vingi hadi gari kampa. Lakini alikuja kumpiga chini. Leo hii tunaona anakuja kuingilia ndoa ya mtu. Mimi naweza kusema kwamba hii ni hatari na liwe funzo kwa wadada zetu wa Kitanzania.
Anatanga tanga.
Usimpende mtu kwa muonekano wake. Hamisa Mobetto karizika na Stephane Aziz Ki. Japokuwa nyie mnamsema vibaya Stephane Aziz Ki, na sio vizuri kuyakosoa maumbile ya Mungu. Yaani Mungu alichokiumba sio vizuri kukosoa kaka. Kwa sababu unaweza ukamuona wewe mbaya lakini mwenzako akamuona mzuri.
Kamwandikia huko.
Umeona? Unaweza ukamuona wewe labda maumbile yako vibaya, lakini huwezi kujua moyo wake. Na Hamisa watu wengi hawajua Stephane Aziz Ki kaka na roho mzuri sana yule jamaa. Hamisa amependa moyo wa Stephane Aziz Ki. Hamisa akashatoka na wanaume wengi, wakina Chibu Dangote, wakina Majizo, wakina Rick Ross, kuna jamaa fulani alikuwa wa Ghana, yule wa Nigeria. Umeona, washatoka watu kibao wenye pesa zao maarufu duniani, wenye fedha ambao Stephane Aziz Ki hatii hata mguu. Stephane Aziz Ki hatii mguu kwa zaidi ya wanaume hata wanne watano ambao wakatembea nao Hamisa Mobetto. Nazungumzia hatii mguu kwa Majizo kwa fedha, hatii mguu kwa Diamond Platnumz kwa fedha, hatii mguu hata kwa Rick Ross, hatii mguu. Lakini Hamisa Mobetto ameridhika kuwa na Stephane Aziz Ki kwa sababu ya moyo wa Stephane Aziz Ki. Lakini watu wanataka kuiharibu hii ndoa ya watu.
Wanataka
Watu wanamzushia vitu vya ovyo ovyo.
kumuona anateseka.
Na hii inaweza kusema kwamba Stefan ni mwanaume wa tofauti sana. Yaani mmoja kati ya mchezaji ambaye amekuja Tanzania kucheza mpira, lakini ameonyesha kweli yeye ana roho ya kiume. Ameziba masikio hivi. Hivi. Yaani linaingilia huko anatokea huko. Watu wamemshawishi asioe Stephane Aziz Ki, sio mchezo kaka. Kama Aziz Ki asingekuwa mkakamavu, basi asingemuoa Hamisa Mobetto. Aziz Ki asinge ziba masikio haya, asingeoa. Kashaambiwa mengi, huyo malaya, huyo amekuja kwako kutafuta hela tu, huyo sijui amekuja sijui nini. Kaziba yote akikamua mimi nioe.
Bwana Mr. Ngovi, Mama Hamisa Mobetto akampostia Juma Lokole bwana kwamba Rushaina anamuomba sana msamaha kwa kile kitendo alichokifanya.
Unajua
Hii inamaanisha nini kumwandikia meseji mpaka mama?
kwa sababu naweza kusema kwamba Rushaina ameelewa kosa lake. Na kwa upande wangu naweza kusema kwamba pamoja kwamba tumemuongelea mengi Rushaina, lakini ni muda ambao atakiwa asamehewe. Kwa sababu hata kwenye vitabu vya Mungu vimeandikwa ya kwamba ukitambua kosa lako, ukaomba msamaha, ukakili kwa ulichokifanya, basi unapaswa kusamehewa. Kwa hiyo Hamisa Mobetto amsamehe Rushaina kwa sababu amekubali na amekili. Afanyaje? Amsamehe. Kwa sababu amejua kwamba mimi nimekosea, nimeingilia mapenzi ambayo hayamuhusu, lakini pia ameenda kumkosea Mtu ambaye ameenda kumuoa. Hii hatari kaka. Yaani imagine wewe mshikaji wangu ndio kama ilivyokuwa kwa Rushaynah na Hamisa Mobetto. Wewe rafiki yangu au sio? Sasa Rushaynah na Hamisa walikuwa ma best friend. Wanakuambia best friend. Umbea wangu umbea wako. Yaani tunapiga story. Mimi na wewe. Stephane Aziz Ki ndo anapiga swaga kwa Hamisa Mobetto hapo, au sio? Sasa pale mi shoga, sasa Rushaynah ndo kwa mfano anamwambia Hamisa Mobetto, mi shoga Stephane Aziz Ki alinitongoza nikamkataa. Yaani Rushaynah ndo anamwambia Mobetto huyo. Stephane Aziz Ki mimi alinitongoza nikamkataa.
Mwenzake anaona dodo.
Mobeto anafikiria huyo amtongoza akamkataa. Alafu kipindi hicho Mobeto naye anamwambia mimi Stephane Aziz Ki ameni approach. Umeona? Lakini inavyoonekana sio mdanganyifu.
Yuko serious.
So yuko serious na hichi kitu.
Ndio.
Umeona? Inaonekana yuko serious, ananitaka kweli, ananipenda kweli. Umeona? Sasa Rushaynah akaanza kumkandia. Wewe na midomo ile utaweza wapi kuchumiana naye, kupiga naye kisi?
Weusi ule.
Kaka. Na usi ule utaweza wapi kumuonyesha kwa mashemeji zako? Utaweza wapi kwenda kwenye mastarehe na mtu kama yule?
Kimvalisha nguo atoke.
Kaka, unajua Hamisa Mobetto japokuwa watu wanamsema kia na akili, akakaa chini akafikiria, hivi huyu mbona ananiambia maneno haya? Umeona? Mbona Mungu kwanza niachie naye. Umeona? Lakini akaanza kumtupia nyingine kwamba kipindi niko na Manara nilikuwa sitaki hata kumkisi. Ona shughuli hiyo.
Anatoa siri za ndani ya ndoa yake.
Siri za ndani. Wewe mwanamke wa kuoa. Kaka asamehewe, lakini jamani atapata shida kwa mwanaume ambaye atakuja kumuoa. Kwa sababu hizo ni siri za ndani unazitoa. Kwamba nilikuwa nashindwa hata kumkisi aliyokuwa mume wangu. Kwa sababu eti
Pewa amri moja tu unayepiga pini.
Mola nijalie mimi mke wangu asije akabadilika. Maana anaweza akabadilika kama haya ambayo tunayaona sasa hivi. Kaka, hili ni janga la taifa. Wanawake wetu, madada zetu wa mjini hawa wana matatizo makubwa sana. Na ndio maana sisi hapa sasa hivi wanaume wa Kitanzania tunatoka Tanzania tunaenda kuoa nchi za nje kama Jux. Ndio maana tunatoka hapa tunatafuta upendo wa kweli, so ambao wanatupendea hela, wanatupendea mali.
Watafuta
Tukiwa tuna mali wanatupiga chini.
watoto wa Kaloleni.
Katokea mtu kidogo shalobalo mweupe kunizidi mimi ananipiga chini. Eti oh we mweusi, nataka mweupe. Sasa hapo kuna mke hapo wa kuoa au takataka?
Hamna kitu.
Takataka kaka. Ndio maana mimi nasemaje? Sisi wanaume wa Kitanzania sasa hivi tumestuka, na asilimia kubwa nimeona sasa hivi wanakula ng'ambo. Wanaenda kuwa Nigeria, AY alienda Rwanda, Jux katupia wapi hapo?
Si Nigeria.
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 Na kaka nakwambia wengi wamestuka wanaenda kuoa nje, na wengi wamestuka. Sasa hivi wanaangalia nje. Wakikosa nchi za mbali hata nchi jirani Burundi, Rwanda, Kongo, Kenya kidogo, Uganda.
Ndio maana kaka taifa anastuka kidogo kuvuka maji.
Kaka mimi nakwambie, nakwambia mjini hapa shida kaka. Mjini shida, shida, shida. Na shida hii dada zetu ndio wanaipalilia. Na ndio inasababisha hata jua linakuwa kali. Joto limeongezeka.
Kumbe hata kule upande wa pili napo pia wana tabu. Japo pia kuna mambo mambo.
Kaka we acha. Lakini nakwambia kwamba dada zetu wa mjini kwanza ndio wanaofanya wanaume wengi sasa hivi wanakuwa wanakitembea barabarani wanaongea peke yao. Wanaongea peke yao. Cha kwanza wanatuloga.
Wanachizika.
Wanatuloga lakini pia wanatupiga matukio. Kaka wewe unampenda mwanamke unamgharamia kila kitu. Anakuja kupigia tukio kaka, kwa lazima akili zifanye.
Ziruke.
Yaani unaongea peke yako, da, yani yule mwanamke mimi, yani mimi nilimpa kila kitu. Ndio yale yale mimi nilimpa kila kitu.
Lakini kalanyoya.
Kalanyoya. Ndio maana sasa hivi kuna watu kama zipezipe barabarani. Jua kali linakupiga linakuchoma huku mwanamke. Ndio maana mjini hapa sasa hivi ukiangalia vijana wengi wamekuwa kama machizi. Vijana wengi kwa mambo ya kuoa hawataki, kwa sababu wanajua matatizo ya dada zetu hapa. Wengi wanaangalia hii mane. Wengi wanaangalia mane, hakuna upendo. Au wakija wenye pesa ambao tunaamini wana pesa nao pia wanawatoa kasoro. Eti oh ana mguu umepinda, oh ana mdomo mimi siwezi kupiga kizi. Sasa hatuelewi wanataka nini? Muonekano wa mtu handsome boy au wanataka pesa? Hawaeleweki. Na ndio maana nasema hivi, mwisho wa siku dada zetu wa mjini wanaishia kuzeeka bila ndoa.
Bwana.
Unakuwa masingomaza, una watoto wanne watano, huna heshima yote. Baba, sikufichi. Brother, heshima ya mwanamke ni ndoa. Tena sio ndoa tu, bora ndoa, Ndoa iliyo standable. Au sio? Heshima ya mwanaume ni ndoa. Ili uheshimike vizuri, ndoa. Kwa hiyo ukiona ya kwamba umri wako uko katika kipindi cha wewe kuingia kwenye ndoa, hapo hujafanikisha. Kaka, huwezi kuwa na heshima sawa na mtu ambaye ameoa. Yaani wewe leo hii one touch uwe sawa na heshima na mtu kama Lauzinho. Wewe one touch uwe sawa na heshima na mtu kama Roja. Ni kitu vitu tofauti kaka. Aliyeoa ana heshima yake na mwanamke aliyeolewa ana heshima yake. Na ndio maana madada zetu wengi ambao hawajaolewa mjini hapa, au masista du, maslay queen, wengi wanaonekana wanajiuza, wanaonekana malaya kwa sababu hawana watu ambao wamefanyaje? Hebu kuna nikwambie kwamba huu ni mwezi mmoja tokea Hamisa Mobetto aolewe. Lakini ameshajitengenezea heshima kubwa kama kaolewa miaka 10. Sasa hivi ukimzungumzia Hamisa Mobetto unamzungumzia mke wa mtu. Huwezi kumzungumzia Masiara. Yaani ndoa ya mwezi mmoja. Lakini imempa heshima kama kashaolewa miaka 10.
Mrs. King.
Ujue kama nguvu ya ndoa iko vipi. Nguvu ya ndoa iko vipi?
Bwana, mimi nataka tumalize uwape neno moja Rushaynah pamoja na warembo mjini wenye tabia za ajabu ajabu.
Kwanza warembo wote wenye tabia za Kirushaina wabadilike. Kwa sababu wasipobadilika mwisho wa siku watakuja kudhahirika kama mwenzao walivyodhahirika. Sababu utaenda kuongea umbea kwa mtu kadhani rafiki yako, huyu rafiki yako mwisho wa siku atakuja kuzichoma kama hivyo ambavyo tumeziona zimechomekwa za Rushaynah. Tumezimwaga, tumezijua kama ni mtu aina gani. Kwa hiyo hizi tabia zife, lakini pia waache kupenda mwanaume kwa kuangalia muonekano ama kwa kuangalia kipato chake. Wapende mtu kwanza moyo. Moyo wake, je, anaweza kukukea? Okay? Anaweza kuwa kama baba bora katika familia? Yaani anasimama vipi? So unampenda mtu eti bana yule ana hela lakini midomo yake siwezi kumpiga kisi. Ana hela lakini hana six pack. Sasa mambo gani? Ndio mambo ya Kirushaina ambayo dada zetu yatawazeesha. Na wengi wanazailika mjini hapa. Wengi wanazailika miaka 50, hatuwataji kitu nawajua. Wanazailika wengi na watazailika sana kwa staili hii.
Bwana
Bila hivyo wote tuenda kwa Nigeria kwa kina Jux, Rwanda alipo YY, tunavuka mipaka sasa hivi tumestuka. Yeah.
Mr. Ngovi, shukrani.